Gikomba, sikiza mimi. Wewe hata unaweza kuoa hiyo mwanaume ambaye anashinda kuamua. Si mwanaume ni yule mtu wa kuamua haraka haraka. Kama ni kuzalisha anaamua haraka. Kama ni biashara anaamua haraka. Kama ni kuacha bili nyumbani asubuhi anaamua.
Waende wakikaukaga. Hadi wakiomaga.
Sisi tukiwa na kiongozi, na mimi si Mkikuyu, mimi si Mkalenjin, mimi lakini wacha niwaambie, kama Kenya haitabadilika katika uongozi wa Uhuru Kenyatta, haitabadilika milele. Na niko na sababu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Na niko na sababu. Kama tangu Kenya, dunia ya Kenya ianze, serikali ya hayati Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Kibaki na Raila waliunganisha watu milioni 2.5 kwa hiyo miaka yote kuanzia ukoloni. Na kwa miaka 4 Uhuru Kenyatta serikali yake imeunganisha Wakenya milioni 3.7 wapate stima. Hiyo si tofauti? Huyo si kiongozi wa kuboresha maisha? Kama Uhuru Kenyatta kwa miaka 4 amejenga reli ya kisasa, tarehe 1 mwezi wa 6, wewe mtu wa Gikomba, tunaanzisha hiyo reli. Uhuru ataanzisha na ni bure, utapanda mpaka Mombasa. Kwa miaka 4 amejenga reli. Kwa miaka 4 sijui ametoa pesa wapi. Amesema wamama wa Kenya wote wajifungue hospitali bila malipo. Kwa miaka 4 amesema watoto wa Kenya ni sawa, ule wa maskini na ule wa tajiri, wote hawatalipishwa. Mumeona kila mahali inaendelea. Tafadhali, komiti ya hii market, na tumesema baada ya kumaliza hii, tukimaliza hii ya Gikomba Jua Kali, rais amesema atauliza waziri wa fedha Henry Rotich atenge pesa mwezi hii, hata ile Gikomba ingine ijengwe modern market, na hii ijengwe modern market. Ile biashara ya Nairobi, mimi najua pesa ya Nairobi inatoka Gikomba na Eastleigh. Hapa pesa ya Nairobi ya county government na ya national government, ile ushuru nyinyi mnalipa ndio inalipa Wakenya wote, inalipa wanajeshi wetu na askari wetu na walimu na hata wajumbe, hata president. So hii ni biashara kubwa. Mimi niko na Mheshimiwa Kiunjuri. Kiunjuri mnamjua, mnajua sisi tumekuja na ma PS. Ndugu yetu KPLC yako hapa. Ile rais ameamuru,
Sema.
Ile ameamuru itatimizwa, na yeye kwa siku 10 kwa mapenzi ya Mungu atakuja. Wale ambaye watakuja kuwaletea story, story si mnajua? Na hii kitendawili, hii kitendawili hakuna mtu anashinda kujua kushinda mimi na Ruto. Nyote Gikomba si mnajua? Tumefanya na hiyo jamaa kazi, tumefanya naye kazi, akatufanya mawaziri, eh? Tulikuwa mawaziri ya hiyo jamaa, tukaona huyu jamaa barabara yake inaishia mahali ingine. Tukawachana naye. So nyinyi wangapi wanasema ni wa Uhuru Kenyatta kwanza? Basi, nimwambie Uhuru mumetosha. Uhuru tosha. Basi wewe Kiunjuri na wa mawaziri na watu wa NYS na KPLC, tafadhali sasa tujue kila jioni. Yusuf na Shebesh na hiyo group yote. Unajua, ngojeni, wacheni. Wacheni niseme hii. Hapana, wacheni mimi. I want to set the record straight.
Yes.
Mimi. Sisi tarehe 21 tutafanya uchaguzi wa chama.
Yes.
Na itakuwa ya haki, huru na itakuwa ya amani. Nyinyi ndio mtatupatia viongozi. Na mnajua wale viongozi wakati mko na shida wamesimama na nyinyi. Unajua? Kwani lazima Duale awaambie nyinyi? Na viongozi wa Nairobi, wewe Sakaja, wewe Shebesh. Ngoja, ngoja nimalize. Wewe Sakaja, Shebesh, Yusuf, Sonko, Peter Kenneth, nyinyi viongozi wa Nairobi, liwe liwalo, liwe liwalo, lazima gavana wa Nairobi 2017 awe ni wa Jubilee. Kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, juu chini, ngojeni, ngojeni, juu chini, kulia kushoto, lazima tuwe na gavana ambaye sisi wana Jubilee tunasema ni wetu. So watu wa Nairobi mjipange. Tushaelewana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mmepokea salamu ya rais? Mmepokea?